Ni Riqskits hapa tena nawaletea story kuhusu hapa Marekani. Kuna wasee wameweza kuingia pale inbox, especially maboy na madem, wananiuliza wako single, wanauliza what if nikikuja pale kama niko single. It's okay, unaweza kuja kama uko single, majority have done it. Wengine kama unakuja shule it makes sense, unakuja ukiwa single unaingia shule cause obvious unakuja kusoma, unaingia unasoma kama ni scholarship, unamaliza shule yako. By the time unamaliza shule unakuwa umefigure out your life, vile ungetaka kuishi, kama ungetaka kubaki, kama ungetaka kwenda nchi nyingine, that's okay. But then kuna hii ingine kuja single, like uko na familia kule Kenya, utaki kuja na watu wako, unawacha Kenya unakuja hapa. Kuna ile mentality kwamba ukifika hapa kama uko solo unaweza jituma sana, ndio unaweza fanya kazi kwa wingi, utengeneze pesa huku unatuma nyumbani, which is very important. Kila mtu anakuja cause anataka do, lakini hii life sio about kutengeneza do. Kama kuna mahali hakunaga social life ni hapa Marekani. No social life. Wewe unatoka kazini, unaenda kwako nyumbani, unajipikia food ama unapika food, unakula, unalala. The next day unaamka unaenda kama Walmart ama anywhere grocery stores, unanunua groceries, unarudi kwa nyumba, unaenda car wash, unaenda una fuel ya car. That's the lifestyle. Like hujasikia mahali nimemention mtu, cause huku ukifika unaweza pata hakuna mtu unajua, na hapa kila mtu anajua ku mind their own business. Kama kuna place watu wana mind their own business ni hapa Marekani. Jirani yako unamuonaga tu, wakati wengine hata wasalimiani, hata kama mnaingia mlango mmoja alafu mna part ways, mkiingia hapo mtu anaenda room yake, they don't even say hi. Wengine wako tu kivyao. One thing, you can't just trust anyone what they believe, like uishi tu kivyako. Another thing, watu wengine pia hapa ambao unapata nao si wenyeji, pia ni wageni wametoka nchi zao wamekuja hapa, na haijalishi wamekaa hapa kwa miaka mingapi. Wengine wamekaa hapa over 20 years but still they don't trust anyone, they live their own life. So wakati unakuja hapa kama uko single, just make sure like ukifika hapa, kama uendi mahali ambapo kuna watu wengine mnaweza kuwa mkiongea na wao, mnaishi na life itakuwa boring. People get into depression kwa wakati mwingine life is not that smooth. Unaweza enda kazini ukatoka na stress, you have no one to share with. Tuseme uko hapa umetoka kazini asubuhi ama saa 8, you would like to talk to someone, watu wenye nataka uongee nao ni Kenya, wamelala. So what will you do? Nothing. Utajaribu hapo, ujaribu kulala, stress zinakusonga, mawazo, like you can't think straight cause kuna kitu ina stress kwa mind. So kama unaamua kuja hapa single, jua like you need people. Si eti hujakuja hapa kutengeneza pesa. Unaweza kuja hapa useme ukikuja peke yako utatengeneza pesa huku unatuma nyumbani. Unafika hapa na kutengeneza hiyo pesa inakuwa ngumu cause mindset, akili imekulemea, mawazo imekusonga. You have no one to speak to, uko na stress, hujui uambie nani, you have no one to share. Watu wenye ungeshare nao hizo vitu zenye unapitia wako nyumbani wamelala. Tuseme wewe ni boy ulikuja kwa single, you expecting like ukifika huku utapata watu mingo na wao ladies nini nini. Ni ngumu. Unakuja hapa unapata watu wengi pia hapa wameolewa life zao. Nakuja pengine unafikiria utapata Mkenya mwenzako ama mtu mwingine. Kuna wanapata, it's okay. Najua kama umefika hapa legally, you got your papers, so unaweza pata mtu. Ukipata mtu genuine, well and good, which is not easy, but kuna wanapata. But kitu ya muhimu ni kwamba ukija hapa upate tuseme ni boy upate mdemu wa huku ama mdemu ametoka nchi nyingine amefika hapa. Kuna wengine wako na ile tu kukutega tu, wanataka tu mfanye mapenzi tu apate mtoto. Akishapata mtoto hataki relationship nawe. Kitu alikuwa anatega ni hiyo kazi yako. Tuseme umekuja hapo na kazi nzuri, they know that you getting some enough amount at the end of the month, hiyo pesa ndo wanataka. So watakuja achukue hiyo mkae na yeye apate mtoto alafu ajitoe. Hata wengine udanganya ulikuwa unawachapa, wanatoka kwa nyumba wanaenda kwa polisi, mtoto ni wako, unaambiwa anze kupeana child support. Child support mtu anakuitisha kama $2000 every month, which is not easy to get, cause hata wewe kazi yenye huko unatengeneza tuseme kama that $3500 per month. So ukikaa hivyo inamaanisha yule mtu Unamlipia nyumba na unamlipia grocery. Kitu kingine unakuja kurealize pengine kumbe huyu mtu mwenye alikuset kwa pale mkaingia mkapata mtoto, kumbe ako na watoto wengine wawili, na wote pia mababa zao wameweka kwa child support. So hao watu hawafanyi kazi, wao hukaa tu kwa nyumba cause they know it's like a business plan. Mtu ako hapa ako na watoto watatu anatumiwa like 6000 ama 7000 every month. Hiyo ni pesa nyingi bana, hata watu wanafanya kazi ni ngumu kupata hiyo pesa per month. 7000 it's a lot of money. So usikuje hapa ukapata kama mtu amekupenda ukafikiria umeangukia. Lazima uchore hesabu, huyu ni mtu aina gani? Lazima ujue mtu vizuri, life yake ameishi vipi, historia yake, kitu unaweza jua. Hapa sio kila mtu ako genuine. Wewe unapenda mtu cause ulikuja hapa na matarajio ya kupenda mtu, kumbe mtu ana hizo. Yeye ako hapa anangoja mtu yeyote, anamwangalia kama pochi liko sawa ndo anakuchukua. Na akikuchukua alafu anakutema. Akikutema ashakupeleka child support. Akishakupeleka child support, mshahara wako karibu wote kwake. Utakuwa una life hapa. Wengine wanaenda kuwa homeless. Wengine wanarudi nyumbani wanasema hiyo acha hiyo life ikae. Cause ulikuja hapo ukitarajia utaishi vizuri, lakini maisha inakugeuka. Lakini tukue positive vibes, ukifika hapa do your best, piga hesabu yake, chora plan yako vizuri na mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo kama unafikiria kuja kama uko single, those are the things to decide on, those are the things to think about, so that ukifika hapa usije ukashtuka maisha imekushtua, utasema Riqskits hapa Marekani shakuchanua. Asante sana.